Tunamaliza mambo yetu tu. Au sio?
Msimuumize mume wangu.
Sio na shida.
Baba, baba. Marioni baba. Marioni. Baba, baba, baba. Mama, baba kaondoka. Mama. Mama kaondoka. Wewe bishana. Mama kaondoka. Anakuja, twende. Twende nimeshakwambia. Baba yako anakuja sasa hivi. Usijali, umesikia? Umesikia? Ngoja nikachukue simu nimpigie niongee naye. Uko wapi baby? Unakuja sasa hivi? Haya, sawa.
Anarudi.
Usijali mwanangu, babako anakuja sasa hivi.
Alikwambia alienda wapi? Mama, baba alimchukua tu.
Wewe usijali, anakuja sasa hivi, umesikia? Sikia mwanangu. Nyamaza mwanangu.
Kwani shida nini? Tulia. Oya. Tulia.
Halo bosi.
Hello? Safi, niambie.
Mtu wako sisi tunaye tayari.
Kwani tatizo nini?
Tuelekeze tufanyeje sasa?
Wewe eh?
Aha. Mko naye hapo eh? Sasa kamwache katika mtaa mmoja hapo unaitwa mtaa wa Kiboma hapo, unafahamu? Sikiliza nikwambie. Fanya kazi ambayo tunatakiwa tusije tukapoteza kitu juu ya hiki kitu ambacho tunachokitafuta. Hebu jaribu kummaliza kabisa ili tupoteze ushahidi.
Sawa bosi. Sawa bosi. Hamna shida. Oye.
Si safi.
Fresh.
Safi. Fresh. Fresh ndo nini sasa kwa mfano?
Tulia. Tuelewa.
Oya, oya. Acheni mambo yenu bwana.
Nimeshaongea na baba yako, ameniambia yupo njiani sasa hivi anakuja. Msubirie.
Toka muda ule yuko njiani, mbona hafiki?
Bembe, mimi na mwenye akili nani? Si nishakwambia baba yako anakuja sasa hivi.
Mbona kuna watu wazima wengine wakubwa hawana akili?
Kwa unanitukana sasa hivi eh? Umekuwa eh?
Bila
Wewe basi nisubiri tuende wapi? Wewe Bembe nisubirie basi.
Uko hapo.
Bembe.
Watu walikuja kwa nyumbani na gari lao jeusi, wakamchukua baba wakamuingiza, sielewi wamempeleka wapi.
Umechelewa kidogo hapa sasa hivi wakubwa wote maafande wametoka, wameelekea mtaa wa Kiboma, kuna tukio limetokea.
Hajabaki hata mmoja.
Hajabaki hata mmoja. Labda kama unaweza kusubiri au unaweza kuja baadaye, nadhani swala lako litashughulikiwa.
Matusubiri.
Halo. Vipi? Mume wangu mmemwacha wapi?
Mume wako tumemwacha hapo kwenye mtaa wa Kiboma.
Mtaa Kiboma? Mbona nimetoka kituo cha polisi hapa sasa hivi wameniambia kwamba kuna tukio limetokea hapo mtaa Kiboma, ndo nipo njiani nataka nikaangalie.
Mume wako tumemwacha akiwa salama bwana.
Haya sawa, mimi ngoja basi niende nikaangalie.
Mama huyo baba.
Twende bana. Twende.
Sasa piga simu kituo kikuu.
Baba.
Acha. Acha. Kaa hapo. Huu bado hajapimwa. Sawa, huu bado.
Huyu babangu.
Sawa.
Ndio afande, tumeshafika eneo la tukio na mwili wa marehemu tumeukuta. Tunaomba gari kwa haraka. Sawa sawa afande.
Nisikilize mamangu, kama huyu ni mmeo na kama huyu babako, sawa? Kesho asubuhi, sawa, utafuata taratibu za kisheria. Utakuja kuchukua mwili wako mamangu, sawa? Naomba unyamaze. Naomba muende nyumbani. Piga simu.
Babangu, babangu, baba.
Haipaswi kulia. Kesho asubuhi.
Bado.
Ndio ukubwa huo, ndio ukubwa. Wote wengi ndio wanawatokea hayo, wengi sana. Nyamaza.
Kulia nyamaza, ndio ukubwa huo.
Ukubwa huo
Watu wanawatokea wengi tu.
wengi tu,
Sio wewe ajabu.
wala sio ni jambo hilo la ajabu, wote inawatokea. Pole pole mama, pole pole basi.
Alikuwa hajapenda naye
Kaze kidogo ili tupe nguvu basi tuweze.
Basi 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 basi,
Sawa. Mama Bembe, sikilize basi, mimi mume mkubwa nimeshafika. Sawa, wacha kila kitu kiwe sawa, tutakaa tutaongea. Sawa.
tulia.
Kae wacha tuangalie masuala mengine.
Sawa sawa sawa, basi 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 mama, basi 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 basi, nyamaza mama, wewe tulia tu, omba dua tu, omba dua bibi, basi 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 basi.
Bembe Ukilia je, na kina mama watafanyaje? Bembe Mungu kweli, mipango ya Mungu haina makosa. Usifikie hivyo mpaka ukakufuru Mungu. Bembe, jikaze, msiba ni wa kila mtu. Bembe, wewe mtoto wa kiume, jikaze. Kuna pole utamuona jipe uchungu Bembe. Sawa.
Baba.
Nyamaza Bembe. Na Mungu ana makosa. Wewe mwanaume jikaze Bembe. Mimi ndio baba yako, sawa? Nitawaangalia, nitawalea, nitawafanyia yote ambayo nataka kuwafanyia baba yenu. Haya, nyamaza Bembe.
Kakosea nini mimi? Kakosea nini mimi?
Ngoja tumsubiri dokta akija hapa tutajua maendeleo yake yakoje. Kama anaweza akaturuhusu, nafikiri tutarudi nyumbani. Umenielewa? Hebu inuka basi ukae kidogo. Inuka ukae kidogo. Okay. Sogea kidogo. Sema pole sana mjomba. Ngoja tumsubiri dokta hapa, kishakuwa vizuri, tutajua tutafanyaje. Sawa mjomba. Lakini unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Hata hivyo Mungu amesaidia, hali imeenda vizuri. Hakuwa hivyo wakati tumekuja hapa. Ah, dokta. Salama dokta, vipi hapa?
Ndio unaendeleaje? Lala kidogo. Okay. Sasa naona kile kitu kinachoendelea zaidi tu ya mshtuko ambao aliupata umesababisha kupoteza fahamu. Cha kufanya ruksa iko wazi. Cha kuzingatia tu ni kupitia kwa mapokezi. Kuna dawa utachukua mashamwachia maagizo nesi. Utafuta taratibu mwingine. Ila Bembe, punguza mawazo, bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo jaribu, siku nyingine inaweza katokea hali nyingine zaidi ya hii, afu tukasema mengine. Mshukuru mjomba wako amekuisha hapa zahanati.
Okay, haina shida dokta, nashukuru kwa huduma yako. Asante sana. Taratibu.
Bembe. Bembe. Hebu njoo.
Kaa chini bwana. Umesikia mjomba wewe? Jikaze wewe mtoto kiume, sawa? Hii ndio hali ya dunia, ndio tulivyo sisi. Nyamaza kulia. Sawa?
Bembe. Wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa ujikaze. Kazi ya Mungu haina makosa. Na isitoshe mimi nipo. Mimi ndo babako sasa hivi. Na nimekuita hapa ili twende makaburini, kwenye kaburi alizikwa babako. Kwa sababu wewe jana ulishindwa kwenda kuzika. Kwa nataka uende ukaone pale ambapo amezikwa babako. Sawa?
Sasa itabidi nyinyi mwende.
Sawa.
Sawa? Mimi mtaniacha hapa naangalia mazingira hapa naangalia.
Haina neno. Basi utaangalia shughuli za hapa, acha mimi nimchukue nimpeleke.
Sawa sawa. Okay, basi haina shida.
Haya. Nani watu?
Basi poa, baadaye kidogo.
Haya.
Haya.
Bembe mwanangu. Hapo ndio tulipomuacha marehemu babako. Hii ndio kaburi ya babako.
Babangu, ulikosea nini sasa? Kama kuna tatizo ungeniambia tu mwanangu. Umekufa umetuacha mazingira gani? Babangu, babangu anakosa. Hapana. Babangu mimi. Babangu naugua. Mimi nitakueleza ukweli wote kuhusu kifo cha babangu.
Njoo hapa, utaenda kunieleza mbele basi sawa.
Najua. Mimi sio mjinga, najua baba.
Sawa.
Baba mimi najua. Babangu.
Twende kanieleze.
Babangu. Baba.
Haya mwanangu. Kuna ukweli gani ambao unaujua wewe?
Baba, haya naongea. Sioni kama mimi nimechanganyikiwa na akili zangu timamu. Baba huwezi ukaamini. Baba kafa kwa ajili ya mama.
Bembe, sikuelewi mwanangu.
Baba sioni mimi sina akili mimi.
Mama
Mama kamuua baba.
amemuua babako. Mamako wewe ndo amemuua babako.
Baba, mimi najua, mimi na akili baba, mimi nishakuwa mtu mzima Bembe, mimi nishakuwa mtu mzima Bembe. Huwezi ukaamini. Kama sikio kaja vijana wakamtumia baba kuja kumteka pale nyumbani.
Na hili nitalifanyia kazi. Sawa. Damu ya babako ambaye ni mdogo wangu haiwezi kupotea. Twende mwanangu.
Habari ya saizi dada. Kwanza hivi sasa hapa tunapoongea upo chini ya ulinzi.
Kwa kosa gani?
Tunahitaji kutusaidia katika upelelezi wa kifo cha mmeo.
Kwani mimi nahusika vipi?
Twenda kujua kituoni.
Basi ngoja nikabadilishe nguo.
Twende. Inuka. Kwanza hivi sasa tunaweza tukaenda.
Lakini wewe unamchukua mwanangu.
Twende bana.
Jamani mwanangu.
Wewe dada wewe, hebu twende.
Sasa mwanangu nitamwacha na nani?
Wewe ni mtuhumiwa, twende. Twende kujua kituoni.
Mwanangu.
Wewe twende.
Mtoto wangu atabaki na nani?
Utaenda kujua huko huko. Afu wewe dada, hebu twende. Utaenda kujua kituoni, utaenda kujua kituoni, twende. Twende bana.
Mtoto wangu. Jamani, mtoto wangu. Jamani, nitabaki na nani sasa?
Mimi utanitambua. Kwa nini usikii? Wewe kila siku kukojoa, kila siku kukojoa kuliko shida namna hiyo kwa nini eh? Kwani mimi ndo nasababisha matatizo yote haya? Sasa wewe utakaa hapa chini, utawanyuka mpaka godoro linapokauka, mpaka jioni godoro linapokauka, na wewe ndio unanyanyuka unaingia ndani. Ha! Kumbe naye upo. Hayo machozi unanitolea hiyo vipi? Usiniletee uchuru hapa. Yote umesababisha wewe. Ungenyamaza kimya yote asingetokea, sasa ungepo na mama yako. Tena jiangalie sana hivi.
Mungu, kosa letu kosa mama, singeteseka hivi, baba yetu angekuwepo. Baba ona tunateseka. Baba kama amua kuondoka mapema. Mungu, asante kasababisha mama yetu. Baba umetuacha katika hali ngumu, wanao tunaishi kama yatima. Tumekosea nini sisi ulimwengu?
Yo, unajua nini kunielewa?
Nikuelewe nini wakati wewe ndio hutaki kunielewa? Hivi hawa watoto hawana ndugu wengine sema kuwapeleka mpaka walete hapa? Wewe huoni kama huu mzigo mume wangu kutuletea?
Mzigo?
Eh, huu ni mzigo. Kwani hawana ndugu wengine mpaka walete hapa? Una majukumu mangapi?
Mimi mtoto mdogo wangu. Na kama watoto mdogo wangu ni watoto wangu pia.
Kwani mimi nimekwambia watoto wako hapa? Najua kabisa watoto wao wa mdogo wako, ila kutokana na hali yetu tutawapa nini?
Tembo wa shida kwa ndani.
Ya mwezi.
Bembe,
Bembe.
una nini?
Baba ukiwa upo mama anatunyanyasa sana, nashindwa kuelewa tatizo nini.
Kivipi? Anafanya nini?
Shindwa kuelewa tatizo nini. Kama juzi kamchukua mtoto kampiga bila kosa lolote. Si tatizo kisa tunakaa hapa tunaongeza wingi.
Basi nitafanya kitu kimoja. Sawa. Nitachukua kiasi cha mali ya marocha marehemu baba yenu niwapeleke boarding mkasome. Wewe na mdogo wako wa kike pia atakwenda chekechea, na nitakuwa nikija kuwakagua mara kwa mara. Sawa?
Ikiwa hivyo nitashukuru sana.
Nenda ukanywe chai, okay?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Bosi, kwa kweli pole sana, pole sana bosi.
Bosi, pole sana.
Sana sana.
Pia tunaomba utusamehe kwa jinsi tulivyokuwa tunakumzungumzia mabaya, tulivyokufikiria vibaya. Tunaomba utusamehe bosi.
Hakuna shida. Kwa hiyo nafikiri ondoa shaka. Na pia mimi napenda sana kusapoti jambo la ndoa. Mtu anapozungumzia swala la ndoa, na kama mimi ninacho, huwa sio mgumu sana kutoa kumsapoti, hasa kwa nyinyi ambao wafanyakazi wangu, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila kiukweli kwa mimi binafsi hakika sitoa kamwe.
Bosi, pole sana, ila naomba tusamehe. Tusamehe sana bosi wangu.
Hakuna shida.
Ah.
Elezewa kabisa nilipokukuta nyumbani pale ukiwa na majonzi, nikaona sio vema tukakaa pale tukazungumzia hili swala, na nafikiri sasa hivi umeshakuwa mkubwa, unajua mema na mabaya. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja, japo siku ile nilikasirika, niliongea kitu ambacho sikutaka nikakiongea na wewe ukajua ukiwa na umri huo. Kweli kwamba yule sio baba yetu mzazi.
Sio baba yetu?
Lama.
Kivipi?
Yule sio baba yetu mzazi. Baba yetu mzazi sisi ameshafariki, na kifo cha baba yetu kimesababishwa na mama.
Kwa nini hukutaka kuniambia ukweli? Kipindi chote hicho umekaa na mimi. Kwa nini kaka?
Mdogo wangu, hebu nielewe kitu kimoja. Mwili wako ulikuwa upasi kuambiwa vitu kama hivyo? Usingeweza kukaa kwa amani na ukasoma vizuri, sababu ni bado mdogo. Nilikuwa nataka kusubiri kidogo ukue kue. At least kwamba ukisema za form 4 hata nikwambia kitu kitakuwa kinakuingia kichwani, sio sasa hivi.
Ina maana ingekuwa sio vuguvugu hili kutokea usingeniambia ukweli. Leo kugombana na baba mkubwa. Eti kaka.
Ya, kiukweli nisingeweza kukwambia.
Kwa nini?
Lamna. Si nimeshakwambia mdogo wangu. Kwamba ilikuwa umri wako upasi kuambiwa sasa hivi.
Basi kama ndio hivyo tuende tukamwombe msamaha baba mkubwa. Unajua umemkosea sana.
Mdogo wangu, hilo ni jambo jema sana umesema. Na mimi ndani ya kichwa changu nilikuwa naliwaza sana hilo swala. Kwa sababu nimegundua kwamba baba sijamfanyia kitu kizuri. Kwa sababu yeye ndo ametulea sisi tukiwa bado wadogo mpaka ametuchukua ametupeleka boarding. Kutokana na mama yetu pale jinsi alivyokuwa tupendi, lakini baba mkubwa alionyesha upendo mkubwa sana kwetu, akaona haiwezekani akatuacha wanaye tunateseka. Ni vyema akatuchukua akatupeleka boarding, tukakaa huko tukasoma mpaka nikaja nikapata kazi, maisha yakawa kama hivi yanaendelea. Mimi nafikiri kesho sitaenda hata kazini, twende moja kwa moja mpaka baba mkubwa nikamwombe msamaha.
Itakuwa vizuri sana.
Sawa.
Bembe, labda bwana, mimi nimefurahi sana, na nimefurahi kwa sababu Bembe umelitambua kosa lako.
Naam.
Sina budi kukusamehe nikiwa kama mzazi. Nisipokusamehe nitakuwa nimekukosea. Hivyo natamka kutoka moyoni, nimekusamehe mwanangu.
Baba, nashukuru sana.
Baba, asante sana kwa kunielewa. Nilikuwa sijui kwamba wewe sio baba yangu mzazi. Kila mtu alikuwa anaishi na wewe, nilikuwa najua kwamba ni baba yangu mzazi.
Bembe mwanangu, mimi ndio babako nilibakia.